Mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, mzee Kipara, mchawi.
Kijana wangu, unapata tabu ya nini? Tumia tu akili, sio kila kitu utumie ujinga ambao unautumia wewe. Mimi ndio mzee Kipara, unknown number, na ujio wangu unaufahamu, ila tu unaleta kiburi. Sasa basi, nitakuonesha usipoangalia hicho ulichokutana nacho huko ni trela tu. Kuwa makini, utakufa vibaya wewe, mbwa mwenye mapengo wewe, utakufa vibaya. Sasa basi, nitakuonesha, tutaenda sambamba tu, mimi na wewe. Waambie na wenzio, huyu ni mzee Kipara. Waambie na wenzio, mimi ndio mzee Kipara aka unknown number.
Da mwanangu, mimi nina matatizo kinoma ndugu yangu. Yaani nafikia hatua yani mpaka sielewi yani nafanyaje, si unajua. Yaani mimi na yule demu wangu nahisi tunapitia changamoto nyingi sana. Kuna mzee fulani ananifuatilia sana, yani mzee fulani anaitwa Mzee Kipara, nahisi unaweza uwezi kukosa kumjua kwa sababu wa muda mrefu hapa mtaani. Mimi nakwambia mwanangu, wewe unacheka. Yaani unachukulia poa kabisa. Yaani mwanangu, yani nikikuhadisia yani matatizo nayopitia kutokana na yule mzee, yaani wewe huwezi amini mwanangu. Yaani mimi mwanangu yule mzee anakuja usiku yani kabisa yani unafikia kwenye ndoto mpaka dakika mwisho sasa hivi anakuwa anakija kabisa namuona mwanangu. Live. Usiku yani umelala mtu live anaingia mpaka ndani, hujui anapitia wapi. Mzee mwanga kinoma. Nalala mwanangu mimi naamka yani najiona nimeamka makaburini, nikilala naota najizika mwanangu. Yani hiyo vitu vya ovyo ovyo kibao. Yaani mwanangu mpaka sielewi. Yaani hapa nimpiga mahesabu naenda kwa mganga, unajua. Ili mradi tu nikajue msuluhisho wa matatizo yanakuwaje. Lakini yule demu wangu namuelekeza naye anakuambia, yani simuelewi yani. Yaani kama anafurahia sijui yani sijui vipi yani sasa sielewi.
Mwanangu huo unyonge. Mimi nakupanga. Huo hapo ni huo ni unyonge. Alafu dakika za mwisho unyonge zambi. Na katika maisha ya kweli, yani maisha ya kweli. Sawa? Katika maisha ya kweli watakuwa ngangari, alafu hutaki kupelekwa pelekwa vitu vyenyewe hizi tu hivyo. Sasa mzee anakutisha vipi? Anakutisha vipi wewe mzee alafu unakubali kutishika? Wakati ni issue hizi tu, chukua bangi, chukua mifupa ya nguruwe, chukua mafuta. Wewe mwenyewe dakika za mwisho yule mzee. Ah, mbona kuja kuniambia achali yangu yani mwenyewe anaweza akawa ile kinyonge anakuja kuomba msamaha.
Sasa mwanangu unachukulia poa. Yaani mimi nakupanga vitu kabisa mwanangu true kabisa unachukulia poa. Yaani naambia mimi nivute kushi.
Baba, unyonge zambi, afu no malembo. Hiyo ndo dawa hizi sasa mimi nakupanga. Yaani ukichukua bangi, chukua mifupa ya nguruwe, alafu chukua mafuta. Yaani dakika za mwisho ukiweka ndani, wao unakuja kukuta chuma imelala, mbona yeye mwenyewe pia utakuwa kama kimisi imetulia.
Kwa mwanangu mchawi kushi, si ndio?
Mchawi kuishi.
Yaani ukila kitu mwanangu, chukua na mifupa ile pale, weka ndani, ning'iniza mlangoni pembe zote zile pale, mwaga maposhabo yale ya bangi yale, wewe mwaga ndani kwako hapo, weka mimoshi.
Mbona? Basi poa mwanangu, mimi hapo nimekupata.
Bado poa.
Bali tutaangalia mazingira tunafanyaje ili mradi. Maana mzee nishamchoka.
Haina no.
Na akinasa mwanangu nampiga fimbo.
Ah, mbona hata unaweza kumbuka wapi didi? Yaani ukija ukikamata ile pum. Yaani mwenye dakika za mwisho unakuona mtoto mtu mbaya.
Mbona kayatimba?
Yeah.
Mume wangu,
Naam.
yaani siku hizi naona kasi imekuwa kali sana.
Kwa nini?
Naona kuanzia kipindi kile ilikuwa ni kasi ya 3G, lakini sasa hivi kasi imepanda kweli mpaka 5G. Kasi yako ya siku hizi naona imezidi kweli yani. Yaani ulikuwa unaenda kwa muda mfupi, lakini siku hizi mpaka dakika 40, 45. Nimelifurahia hilo.
Ah. Unajua mimi mwenyewe najishangaa. Nahisi kama vile moyo wangu na nafsi yangu hata hisia zangu pia, yaani kama vile nimezidisha upendo sana kwako. Na vile vile unasema kwamba kumbe hata mwili wangu pia una mabadiliko, kwamba nilivyokuwa awali tofauti na sasa. Basi inawezekana upendo ukawa umeongezeka kwa asilimia zote kabisa tofauti na awali.
Mume wangu, ila mimi nimelifurahia hilo.
Sawa, hamna shida. Kama umefurahia na mimi nimependa hiyo.
Dogo, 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 nimekuita mara hizi mara tatu mfululizo. Kuna vitu ambavyo wewe havikuhusu, lakini unataka kuingilia. Yaani ngoma sio yako, lakini unataka kusasambua, wakati wewe ni mgeni mwalikwa tu na shughuli ni ya mtu mwingine kabisa. Achana nayo mambo.
Wewe mzee, naomba usongee kauli ambazo za kijasiri ukajisi kwamba unaweza kufanya chochote. Alafu pia naomba utambue wewe mzee unaongea naye ni nani na maneno yako au unayoyatamka. Hakikisha kuja kufanya kitu kibaya na itajirudia kama unavyozungumza.
Nimependa kijana, una ujasiri mzuri sana, nimependa sana, I like it. Nimependa sana. Kamua baba, ongeza jitihada, kamua baba, kamua. Ila mimi ndo mzee Kipala, unknown number.
Oa Sobo, nisikilize nikwambie. Ujue toka yale majanga yalivyonitokea kwenye hii nyumba mpaka saizi mimi kichwa changu hakipo sawa. Kuna kitu nakifikiria. Kama utaafiki nahisi tutafanikiwa. Swali langu ni moja tu. Huyu yuko wapi kwanza? Sije nikaongea na nisikilize.
Ah, huyu ametoka toka asubuhi hapa.
Sawa, hiyo nzuri. Sikia. Mimi ninachokifikiria hapa, hii nyumba sio ya kukaa mimi na wewe tena. Hii nyumba ina vitu vizito. Ninachokiona hapa ni hii nyumba tuiuze. Kila mtu achukue cha kwake akafie mbele ya safari. Wewe unachukua nusu na mimi nachukua nusu. Yule dogo atumpi hata shilingi 100. Unaweza ukampa hela yule mtoto wa kike ujue. Anaenda kuonga mabwana zake au boda boda.
Ah, wazo lako sio baya, lakini sasa sijafikiri, yaani bado kichwani mwangu sijui unawaza nini tena katika wazo lako.
Nisikilize. Ndio maana mimi nilikuwa nawaza mara mbili mbili kushirikisha kwenye hili jambo. Umeelewa? Nimekuambia kwamba hii nyumba tunatakiwa tuiuze kwa sababu hapo kuna madhira mazito.
Umeelewa? Tuuze hii nyumba, kila mtu afe na chake. Na hili sio kwamba ni ombi. Mimi nilikuwa na uwezo jua kuuza hii nyumba na sikushirikisha wala nisiwashirikishe, nikaiuza nyumba na nyie wenyewe nikawauzaniza humu ndani. Alafu mimi nikaenda kucheza mbele ya safari huko.
Kwa hilo lisingewezekana. Ila hapa sasa tumekuja maana halisi ya kusema kwamba damu haziendi mbali. Ndio hiki. Kwa sababu hata mimi pia nilikuwa nafikiria hilo jambo muda mrefu sana. Sema sasa nilikuwa natafuta namna nitaongea vipi na dogo yani mpaka akanielewa. Ila uzuri kwamba ulipogusa ndipo mimi nilipogusa hivyo yani. Kwa hiyo sawa kama hilo kwangu mimi wala hamna shida. Na hapo cha kufanya mimi nafikiri tutafute dalali.
Madalali wapo. Wapo madalali wapo. Kuna Baba Juma. Baba Juma yule balaa mwanangu. Yule anakuuzia hata ukiwa mkoani anakutumia nyumba unanunua da anakutumia mkoani.
Sasa teni, yani tukisema hapa tushirikishe madalali wa hapa hapa, wewe unajua kabisa watu wenyewe watu hapa wote wanafahamu familia yetu ilivyo. Yaani hao wataleta weusi tu. Cha msingi hapa atafute dalali ambaye yani hapa hapafahamu, watu hawafahamu na sisi wenyewe pia dalali hatumfahamu. Yaani kwamba tunakuja hapa kufanya biashara wote hatujuani. Ukisema tuchanganye tena mazingira haya, kumbe Baba Juma sijui Baba Saidi, mambo yatakuwa mengi.
Ah, sasa sikia. Kuna huyu dalali hapa hivi aliweka bango pale kwenye kona pale.
Wapi hapa kona hapa?
Huyo huyo chukua hata hii namba ya yule dalali basi.
Hali limeisha hilo.
Sasa sikia hapo ka force namba. Force namba, tuchukue namba, tunauza hii nyumba faster, kila mtu anachukua cha kwake na pia mbele ya safari.
Basi poa, hamna shida.
Zonge masonge zonge kaleta mauza uza mauza.
Yaani mimi kuna mtu ananisumbua. Kuna huyo mzee ananisumbua anaitwa Mzee Kipara. Kila siku ananitokea, ananiambia ananipenda. Hapa tunavyoongea amenipa 100,000. Nikatafuta chumba niishi naye, lakini mimi kama unavyojua na mtu wangu na nampenda. Sasa nawezaje kuishi naye yeye? Na ni mzee, nikikwambia mzee namaanisha mzee.
Unajua shoga yangu, asikwambie mtu. Wazee siku hizi ndio wenye pesa na wazee ndo wanalea. Yaani wazee ndo wanajua kabisa kumkia mwanamke. Sijui umenielewa? Sasa wewe paka amefikia stage amekupa 100,000 ukapange chumba. Unajua uone kama huyo ana malengo na wewe? Hapo tu hujamuomba, hujafanyaje? Kaupa 100,000 ukapange chumba. Je, uko na shida siku? Wewe, hebu kunguzuka basi. Alafu unajua wewe ni mtu mzima eh? Alafu unamng'ang'ania Bakari. Una uhakika gani kama yeye ana malengo na wewe? Hmm? Na ana nini yule mtu wenyewe mpaka wewe unakaa unamng'ang'ania? Wewe amka.
Mimi siwezi kuwa naye kwa kweli. Mimi na bwana wangu na nampenda. Mimi siwezi kuwa na mzee, nimwache bwana wangu nikae na yeye. Hapana, mimi siwezi.
Shauri yako kama huwezi kuwa naye. Ila baadaye sitaki tena kusikia TOT, naomba ushauri. Hiyo ni juu yako.
Njoo nipige. Njoo nipige afu nikuonyeshe. Kila siku tu unanionea mimi, njoo nipige. Kila siku tu unanionea mimi, njoo nikutoe utumbo wako nje leo. Njoo. Yaani wewe usimpige Nadia, unakuja tu kunipiga mimi. Njoo nikuonyeshe. Njoo nikuonyeshe.
Mchawi huyo mchawi, mchawi huyo mchawi, mchawi huyo mchawi, mchawi huyo mchawi.
Mchawi huyo mchawi, mchawi huyo mchawi,
Kachu Beats.
mchawi huyo mchawi, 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 mchawi wa mjini,